إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Wakati kidogo umekwenda kwa sababu ya kusubiriana na wenzetu wengine wamechelewa, ikabidi tuwasubirie angalau wapate riziki ya kufungua saum, halafu tuendelee. Kwa munasab, leo ndio darsa yetu ya mwisho ya Alhamis. Baadaye wiki itakayokuja ambayo itakuwa ni Jumatatu, ni siku ya Arafa, hatutakuwa na darsa, na ayamul Eid yote zote hatutakuwa na darsa. Kwa hivyo tutarudi tena darasani Jumatatu ya tarehe 26 baada ya kumalizika siku za Eid na siku za ayamu. Munasaba wa pili, na taka katika siku hii ya leo tukumbushane yanayofungamana na masiku haya ambayo matukufu tulionao ndani yake, kwa kwamba tumekabiliwa na siku ya Arafa na yaumu nahri na ayamu tashriq. Kwa hivyo hatutoendelea upande wa darsa katika aqidatu tahawiya, bali tutakumbushana machache kadri ya Allah atakavyotuwezesha juu ya siku ya Arafa na siku ya yaumu nahri. Taban, baada tuwa katika masiku bora kabisa miongoni mwa masiku ambayo yaliyoko hapa duniani. Haya ndiyo masiku bora kabisa. Kwa hadith aliyopokea Ibn Hibban katika sahihi yake kutoka kwa sahaba Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu ayami dunya ayamu al-ashr, bora ya masiku katika masiku ya ulimwengu ni haya masiku ya 10 la mwanzo wa Dhulhijja, ambao katika hadith tumeitaja na yazungumza sana, alipokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma alosema, ma min ayamin afdalu inda Allah au ma min ayamin afdalu inda Allah au ahabbu al-a'mali ila Allah afdalu fihinna ma min ayamin al-amalu as-salih ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam. Hii ndiyo lafdhi ya hadithi. Hapana masiku ambayo amali njema ndani ya masiku haya inapendekeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko amal ambayo anaifanya Muislamu ndani ya masiku kama haya. Kwa hivyo katika miongoni mwa amali ambazo tulizokokotezwa tusikithirishe ndani ya masiku kama haya, mbali na kwamba a'malu saliha watu wanazifanya, in thubutu hadith ya saum, watu watoe sadaqa, watu wakithirishe kuleta adhiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbir, kithirisheni ndani ya masiku kama haya kulitukuza jina la Allah na kulisabih. Na ndiyo tukaambiwa kwamba ndani ya masiku kama haya kuna takbir ambazo ni mutlaq na kuna takbir ambazo ni muqayyad. Takbir ambazo ni mutlaq zinaanza tokea mwezi mosi wa Dhulhijja, yani ya kwamba mtu wakati wowote aweza kuleta takbir ndani ya masiku kama haya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na salafu salih ilikuwa ikisikika dhajja, mingurume ya sauti mpaka kwenye masoko ndani ya masiku kama haya. Na kuna takbir ambazo ni muqayyad zilizofungamanishwa na wakati, kuanzia siku ya Arafa baada salati alfajri mpaka mwisho wa siku ya ayamu tashriq baada salati alasri. Ni takbir ambazo nini? Ni muqayyad. Ndani ya masiku kama haya ni masiku ambayo ni bora, kama tulivyotaja katika hadithi hii aliyopokea Ibn Hibban katika sahihi yake kutoka kwa sahaba Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma. Ikhwa, ndani ya masiku haya kuna ibada ya hija, ambayo ibada hii yaanza tarehe 8 yaumu tarwiya na inakwenda tarehe 9 yaumu Arafa, inakwenda tarehe 10 yaumu nahri, inakwenda tarehe 11 yaumu lqarri, inakwenda tarehe 12 yaumu nafri alawwal, na inamalizikia tarehe 13 yaumu nafri athani. Haya ndiyo masiku ambayo ya kutekeleza ibada ya hija, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipo hija yake, yani hija hii ilianza tarehe ngapi? Tarehe 8 na ikamalizikia tarehe 13, au yani yamalizikia tarehe 12 kwa yule ambaye atakayekuwa na haraka ya kuondoa katika yani sehemu za Mina. Ndani ya masiku haya kuna siku ambayo ni bora hata kuliko siku ya Lailatul Qadri, ambao ni siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni bora hata kuliko siku usiku wa nini? Wa Lailatul Qadri. Siku hii ndiyo siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliikamilisha dini yake na akaitimiza neema yake, wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Arafa ilipoteremka aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Hii aya iliteremka wakati ambapo Mtume alipokuwa yuko hija, hija yake ya kuaga, na alipokuwa katika Arafa. Hivi leo nimeshawakamilishia dini yenu na nishawatimizia neema yangu na nishawaridhia Uislamu kwa dini yenu. Na ndiyo ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ile khutba aliyoitoa Arafa, kila alipokuwa yuwasema maneno alisema huku akasema kuwaambia masahaba wake, ala hal ballaghtu, je jamani, ujumbe wa Mola wenu sikuufikisha? Qalu bala, wakasema kwani. Akainua mikono juu akasema Allahumma shhad, Allahumma shhad, Allahumma shhad.
Shuhudilia ya kwamba mimi ujumbe nishafikisha ya Rabb. Kwa hivyo ndiyo siku iliyokamilishwa dini hii na Allah akaitimiza neema hii, neema ya Uislamu, ndipo ikateremka aya kama hii. Siku ya Arafa ni siku ya watu kuwa tahuru na moto, miongoni mwa siku ambayo Allah anawata waja wake wengi huru na moto ni siku gani? Ya Arafa. Kwa hadith aliyepokea al-Imamu Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Hapana masiku katika masiku ambayo Allah anawata huru waja wake wengi na moto kama siku ya Arafa. Na mmoja katika salafu salih aliulizwa, nani mtu mbaya? Akaambiwa mtu mbaya ni yule ambaye leo siku ya Arafa atakuwa na shaka ya kwamba Allah hatowasamehe watu walioko katika mahali kama hapa. Mmoja katika salaf asema mtu mbaya kabisa siku ya Arafa ni yule ambaye bado dhanna yake itakuwa Allah hatowasamehe wale watu ambao walioko katika Arafa. Kwa hivyo ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawatahuru waja wake wengi na moto. Siku ya Arafa ni siku ambayo Allah anawasamehe waja wake, anawasamehe waja wake. Inna Allaha, katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Arafa ilipofika jioni alimwambia Bilal, ya Bilal ansit li nnas, ewe Bilal wanyamazishe watu. Bilal akawaambia masahaba, ansitu li rasulillah, hebu jamani nyamazeni, msikizeni mtume wa Allah. Mtume wa sahaba waliponyamaza akawaambia, atani Jibril anifan, sasa hivi Jibril annijia, wa akhbarani, akanambia anna Allaha kad ghafara li ahli Arafat, ya kwamba Allah amewasamehe wote ambao waliosimama katika uwanda wa Arafa, wote wansamehewa. Umar akainua mikono akawaambia, ya Rasulullah, hadhihi lana khassa awwal man ata min ba'dina ila yaum alqiyama, msamaha huu ni wetu sisi peke yetu leo au kila atakayekuja hapa? Mtume akamwambia, hadha lakum, msamaha huu ni wenu nyinyi, waliman ata min ba'dikum ila yaum alqiyama, na kila ambaye atakayekuja akasimama hapa siku ya Kiyama na akenda Muzdalifa, basi yeye pia amenini, ameshadhaminiwa madhambi. Na ndiyo huyu salaf akasema, yani mtu mbaya ni yule ambaye atakuwa na shaka ya kwamba watu walioko Arafa au watu hawatakuwa ni wenye kusamehewa madhambi. Suala ni kwamba je, msamaha huu ni wale watakaosimama Arafa au kwa watu wote? Kwa baadhi ya riwaya zilizokuja, Ibn Rajab Al-Hanbali anzitaja katika Lataif al-Maarif ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwaambia siku ya Arafa wale walioko Arafa, afidhu, haya nendeni, ondokeni sasa, nishawasamehe nyinyi na kila ambaye mliomwombea Allah amsamehe pia nishawasamehe. Nendeni, afidhu, haondokeni kwenda Muzdalifa, na wasamehe nyinyi na kila ambaye mliomwombea, na kila ambaye mliomwombea mahali kama hapa ya kwamba nimsamehe pia nimsamehe. Kwa hivyo yule aliosimama Arafa akajiombea yeye mwenyewe na akawamwombea yule ambaye anayetaka kumwombea, akamwombea mzazi wake maghfira, akawaombea watu wake maghfira, husamehewa yeye. Ndio hali ambayo iliyoko siku ya Arafa ni siku ya kutakabaliwa dua. Dua ambayo bora anayoiomba Muislamu ni ile ambaye anayoiomba siku gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu duai duau yaumi Arafa, khairu duai, dua bora ya anayoiomba Muislamu Ni ile dua ambayo anaoiomba siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu, na maneno bora niliyoyasema mimi, wanabiyuna min qabli, na manabii ambao walikuwa kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu lmulk wa lahu lhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ndiyo maneno bora ya kuyasema Muislamu katika maombi yake. Siku gani hiyo? Siku ya Arafa. Miongoni mwa mazaya na fadhila ya siku ya Arafa ni kwamba siku zote yamalizika wakati gani? Isa, Maghrib. Ikiingia baada al-maghrib tayari ishaingia siku nyingine. Siku ya Arafa mpaka ya siku ya yaumul Eid. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote yule ambaye hudhuria Arafa au yule ambaye bimaana alhadith atachelewa ende akasimame Arafa usiku, aje asali aje mpaka atupate tuko Muzdalifa mpaka kabla ya salatu alfajri, atakuwa yeye ameipata Arafa. Bado Arafa iko, Arafa haimaliziki. Yani ya kwamba baada almaghrib, tukasema kwamba ikishaingia baada almaghrib siku ya Arafa ishakuwa yaumun nahr. La, Arafa, hukumu ya Arafa yenda mpaka kubaila alfajri yaum an-nahri. Lau ya kwamba mtu atakwenda saa 6 za usiku Arafa, yeye anaipata Arafa. Kuna masahaba ambaye, ya Rasulullah, sisi tumkata milima na majabali bwana, kila jabali tumpita tusimama mpaka tumfika hapa tunchelewa kumkuwa jioni. Ndiyo Mtume asema yule ambaye atakayesimama Arafa wakati wowote, uwe ni mchana au usiku, akaja hapa Muzdalifa akawa na sisi kabla alfajri, huyo atakuwa ameipata Arafa. Hapana shaka, hii ni hadithi. Kwa hivyo ya kwamba usiku wa Arafa waendelea mpaka kabla alfajri ya tarehe ngapi? Ya tarehe 10, kwa sababu tayari yani maghrib ikishaingia ishaingia tarehe 10, lakini hukumu ya Arafa bado iko. Sijui tumfahamiana ikhwa, hukumu ya Arafa huwa bado fanya nini? Iko. Lau mtu atakuja saa 7 za usiku kabla alfajri ndio aingia Muzdalifa, ankwenda maghrib na isha ndio aingia Arafa, akasimama Arafa akaja Muzdalifa kabla alfajri, ampata huyo hija, huyo ampata hija na Arafa anaipata. Ina maana ya kwamba usiku wa Arafa unakwenda mpaka kabla alfajri ya tarehe 10, ambapo tarehe 10 ishaingia baada almaghrib, ambapo fadhila hii haipatikani katika masiku mengine. Siku ya Arafa jamani, twaitaja miongoni mwa fadhila ya siku ya Arafa, mpaka tukasema siku hii ni bora kuliko Lailatul Qadr. Yanzilu rabbuna ila samai dunya ashiyata yaumi Arafa, Allah anateremka katika wingi wa ulimwengu jioni ya siku ya Arafa. Kwa nini siku ya Arafa ikawa bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri? Kwanza, usiku wa Lailatul Qadri haujulikani, tunaambiwa iltamisuha fil ashri al-awakhir, ama sio? Itafuteni katika siku yoyote katika kumi la mwisho au siku za witri. Siku ya Arafa yajulikana ni tarehe ngapi? Tarehe 9. Ikifika siku ya tarehe 9 twajua ya kwamba leo ni siku gani? Ni siku ya Arafa. Lailatul Qadri sisi twajitahidi na ibada, twaangalia zile alama. Hilo la kwanza. Pili, Arafa ni bora kuliko Lailatul Qadri kwa sababu Allah asema tanazzalu almalaikatu warruh. Naam, usiku wa Lailatul Qadr ateremka malaika na Jibril. Ama katika siku ya Arafa ateremka nani? Yanzilu rabbuna ila samai dunya, ateremka Allah katika usiku wa ulimwengu, nuzulan, kushuka, yaliqu bijalali, ajua yenyewe. Yubahi malaikatahu biahli Arafat, anajifakhri kwa malaika wake, awaambia malaika undhuru ila ibadi, angalieni waja wangu, atuni shu'than ghubra, wankuja Wachafu wachafu, matimutimu. Je, waangalieni waja wangu, washaona pepo yangu, washaona moto wangu, ingekuwaje hali zao kama wangekuwa waiona au wameona? Fashhadu anni kad ghafartu lahum, shuhudilia kwamba mimi nshawasamehe. Antoa dhamana ya msamaha. Na ndio salafu salih wasema mtu mbaya ni yule ambaye atakuwa na shaka ya kwamba yeye hatosamehewa. Fashhadu anni kad ghafartu lahum, shuhudilieni ya kwamba mimi mmewasamehe. Kwa hivyo wanaosimama Arafa huwa ni watu ambao washasamehewa, warudi majumbani mwao, kayaumi waladathu ummuhu, kama siku ambayo aliozaliwa na nani? Na mamake. Ahi ikhwan, hizi ndizo miongoni mwa fadhila za siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni siku ya kufunga, na alifunga na akasema ya kwamba mwenye kufunga siku ya Arafa anasamehewa madhambi yake ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Saumu hii ampawa nani? Ampawa Mtume Muhammad peke yake. Saumu ya Ashura ilikuwa Mayahudi wafuasi wa Mtume Musa wakifunga. Ama Arafa yani ni siku ambayo wa saumu hii alipawa Mtume Muhammad peke yake. Kwa hivyo wale ambao hawatoweza kwenda siku ya Arafa, hawatoweza au hawatojaaliwa kusimama katika uwanja wa Arafa, kuna siyam na kithirisha dua, na ni siku ambayo watu wanasamehewa madhambi yao. Kithirisha dua sana, funga katika siku kama ile, na ikiwezekana pamoja na masiku kama haya. Ikhwa al-a'izza, haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanayopatikana ndani ya siku kama hii ya Arafa. Baada ya hapo kuna yaumu nahri ambayo ni siku ya kuchinja, au yaumu Idi al-Adha, siku ya Idi ya kuchinja ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadith, afdalu al-ayami inda Allahi yaumu an-nahri thumma yaumu al-qarr. Afdalu al-ayami inda Allah, miongoni mwa masiku bora mbele ya Allah, yaumu an-nahri ni siku ya tarehe 10 ya Dhulhijja, wa yaumu al-qarr na siku ya tarehe 11. Siku ya tarehe 11 ambayo ndiyo siku ya kuanza ayamu tashriq yaitwa yaumu al-qarri. Kwa nini ikaitwa yaumu al-qarr? Sababu ni ya siku ambayo mahujaji wanabakia pale Mina, hawaondoki. Na hapa ndiyo siku ambazo za tunaambiwa watu wakithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, mukimaliza ibada yenu ya haji, fadhkuru llah, mtajani Allah. Ayamu tashriq, ayamu tashriq, siku za ayamu tashriq. Mtume asema ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ni siku za kumtaja Allah, ni siku za Idi. Mtume asema katika hadithi nyingine, yaumu Arafa wa ayamu tashriq iduna ahlu lislam. Asema yaumu Arafa, siku ya Arafa na siku za ayamu tashriq ni siku za idi zetu. Kwa hivyo idi yaanza yaumu Arafa na yaumu atashriq. Mtume asema ni siku zetu za idi. Kwa hivyo ya kwamba ni siku za idi, ya kwamba ni siku ambayo mahujaji wanamaliza sehemu kubwa ya ibada yao, sababu wanapotoka Muzdalifa baada ya kusali salatu alfajri wanakuja wapi? Mina. Wakifika Mina wanapiga mawe, wakishapiga mawe wanachinja, wakishachinja wananyoa, wakishanyoa wanakwenda Makka kwenda kutekeleza tawafu lifadha. Wakimaliza wanafanya tahallul, wanavua nguo zao za ihram, wanakuwa huru. Na ndiyo Allah akasema katika Quran, thumma liyaqdhu tafathahum waliyufu nudhurahum alafu waliyatawafu bilbaiti alatiq.
Warudi wende nyumba ya Kongo ya wapi? Ya Makka, wakenda wakafanya tawafu al-ifadha. Kwa hivyo siku ya Arafa jamani, vile vile ni siku ya Eid. Siku inayofuatia ambayo ni tarehe 11, tarehe 10, siku ya Eid ni katika afdalul ayami inda Allah, masiku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tarehe ngapi? Na tarehe 11. Na masiku haya ya ayamu tashriq, tarehe 11, tarehe 12 ni tarehe 13, ayamu aklin, ni siku za kula, wa shurbin, na kunwa, wa dhikrillah. Na ndiyo kaone ya kwamba tarehe 13 Dhulhijja huwa ayamu lbidhi yaanza, ama sio? Ayamu lbidhi, siku nyeupe, tarehe ngapi na tarehe ngapi? 13, 14. Lakini je, tarehe 13 Dhulhijja yafaa kufunga? Haifai, ni haramu, na ni katika ayamu lbidh, lakini unaambiwa sifunge. Ni siku ambazo za kula na kunwa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wakaambiwa fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra? Kwa sababu walikuwa wakati wa ujahilia wana tabia ya kwamba ile siku za ayamu tashriq wakikaa kule Mina wakianza kujifakhiri na wazee wao, wakaambiwa kwamba sizo siku za watu kufanya hayo, siku za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hata miaka ya nyuma ukiangalia katika baadhi ya mapicha ilikuwa ni siku ya kupigwa ngoma na masaluti katika siku hizi za ayamu tashriq, ambapo sivyo, zile ni ayamu aklin wa shurbin wa dhikri llahi azza wa jalla. Naam, baada ya hapo itakuwa watu wako huru sasa. Ambaye alikuwa ashafanya tawafu lifadha aweza kufanya tawafu lwidaa akenda zake Madina. Ama yule ambaye ile siku ya Eid akufanya tawafu lifadha, ashavaa nguo lakini ana tahallul alawwal peke yake, hajajihalalisha sehemu ya pili, yani ya kwamba akifika Makka atakwenda ende akafanye tawafu alifadha. Naam, sababu ya kwamba tawafu ziko sampuli tatu. Kuna tawafu alqudum, tawafu ya kuingia pale Makka ambao ndio tawafu ya umra. Alafu kuna tawafu alifadha ambao tawafu alifadha ni ruknun min arkani alhajj. Alafu kuna tawafu alwidaa, tawafu ya kuaga. Yoyote ambaye anayeondoka sasa Makka, imma enda Madina au arudi zake, basi ya kwamba lazima afanye tawafu alwidaa. Mpaka baadhi ya maulama wakasema hukmu hii yaingia hata kwa yule ambaye lau atakwenda Jidda arudi, asitoke ikiwa yuenda Jidda bila ya kufanya tawafu alifadha, tawafu alwadaa. Ni kauli katika kauli ya wanachuoni. Alafu baadaye akija akitaka kwenda zake kabisa au akitaka kwenda Madina, Mtume asema asiondoke mtu Makka ikiwa yuondoka ila amalizie kufanya tawafu alwadaa, tawafu ya kuaga. Ahbab, yani ya kwamba katika siku hii ya leo, siku ya Arafa ya wadia, na natarajia mwaka huu wa 1442 muwafiq wa 2021 itakuwa ni kesho kutwa siku ya Jumatatu. Kwa hivyo Allah Allah ndani ya majumba, yule ambaye alikuwa amekosa kufunga haya masiku mengine aendelee kufunga, siku bado ziko. Na siku ya Arafa ni siku ambayo imekokotezwa, watu wakithirishe kufanya kheri. Na vile vile kuna masala ya udhiya, kuna masala ya udhiya, na watu wengi hawajui ahkam za udhiya. Alhamdulillah, ndani ya group yetu ya Masjid Mazrui Halaqat kila siku tuwekewa darsa moja za mwaka jana zenye kufungamana na masala ya udhiya. Na ni masala muhimu tunzungumza kila siku. Jazallahu khaira al-akh Hamid Abu Muadh, yani atuwekea kila siku darsa moja ya masala ya udhiya, ni muhimu sana. Utakuta mtu ya kwamba watu wengine wenda kununua wanyama wa vituko vituko, mnyama ashavundwa pembe moja, ambaki pembe moja, wewe ndanunua kwa kwamba mbeberu, wende ukatinde, hali ya kuwa haisihi. Mnyama yoyote ambaye ana kasoro, kiguru, tongo, hana pembe, amvundwa pembe moja, huyo hafai. Ama yule ambaye anzaliwa Akawa maumbile yake hana pembe, anzaliwa hana pembe, basi huyo yasihi lau. Lakini ikiwa amvunjwa pembe moja kwa namna yoyote, uza, tafuta mbuzi mwingine. Na kuna wengine ambao wafanya makosa kabisa, na haya masala hatuna tena wakati ya kuyataja, sababu ya kwamba leo ndio darsa ya mwisho. Ilikuwa napenda kuchukua fursa hii kueleza mazia na utukufu na ubora wa siku ya Arafa. Haya ndiyo mambo ambayo yaliyofadhilisha kuifanya siku hii ni bora, na kama tulivyosema khairu ayyam ad-dunya, haya ndiyo masiku bora ala al-itlaq katika ulimwengu. Ibn Hajar al-Hanbali asema katika Lataif al-Ma'arif, kwa sababu ndani yake zimekusanyikana nguzo tano za Kiislamu. Sadaka iko ndani, haji iko ndani, sala iko ndani, na zile ummahatul ibadat zimekusanyikanika katika masiku kama haya, ndio yakawa ni masiku ambayo ni bora. Kwa hivyo tuyapatilize, hatujui yani ya kwamba mwakani tutayawahi au hatuyawahi. Kuna wengine ndugu zetu yani mwaka jana masiku kama haya walio hai wakasali salatul Eid, na halikuwa hawajui maskini ya kwamba salatul Eid wanaosali adha ndio sala yao ya mwisho. Hawajui bwana, ankwenda msikitini ajua na yeye mwakani atawahi, kumbe wapi bwana, tushawazika na zingine hatujijui, waweza wakazikwa, na ndio hali ya ulimwengu. Allah awaweke mahali pema ndani ya masiku kama haya. Kwa hii kadri ya leo jamani, nilikuwa hili ndio lengo ambalo ninaliona ya kwamba tulizungumzie ili tufahamu fadhila ya siku ya Arafa na masiku haya na fadhila za siku ya yaumu nahri na yaumu alqarri na ayamu tashriq. Wa salli allahumma wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah tutaonana tarehe 26.
Ustadh
Naam.
nasema na kwa hawa ambao tu wana msimamo mara mbili kwamba Arafa ni leo na siku nyingine, na hapo tumeambiwa kwamba Mwenyezi Mungu anashuka siku ya Arafa. Sasa wale, je, wale wanaoitakidi kwamba siku ile ya pili watakuwa ni kama sisi?
Arafa ni moja, hakuna Arafa zamania wala hakuna Arafa makania. Arafa ni moja. Watu wanapotoka katika uwanda wa Arafa siku ya pili inakuwa ni Eid. Arafa na ile watu wanaosimama kule, hakuna Arafa nyingine. Na mtu kufunga afunga ile siku ambayo watu wa kule wanaosimama, hakuna Arafa nyingine. Arafa ni moja. Hata Ibn Hajar katika Fathul Bari amesema yani ya kwamba watu wakitoka Arafa wafanye haraka kusali salatul Eid siku ya pili. Kwa hivyo Arafa ni moja peke yake.
Si tarehe 9, wakisema ni tarehe 9, wasema ni tarehe 9 wao ya Dhulhijja.
Naam. Naam. Lakini tarehe 9 ya Dhulhijja, siku ile ya Arafa. Hii Arafa ni Arafa maanake ni siku ambayo inaitwa Arafa kwa sababu gani? Kwa sababu ya wale wanaojumuika kule katika hija, ndio siku ya Arafa. Kwa hivyo kusema tarehe 9 ndio hiyo ninasema hakuna Arafa ya zama, hakuna Arafa. Arafa ni moja, ni ile wanaosimama watu peke yake. Tarehe 9 ni ile walioko hija, sisi yetu tuyatane nayo. Tarehe 9 ni ile ambao wanaosimama wapi? Arafa. Basi siku ya pili ni Eid. Na hivi sasa yani ya kwamba leo hakuna ambaye asojua kwamba leo ni Arafa au kesho ni Arafa, ama sio? Yani ya kwamba tunaona vyombo vya habari na kila kitu. Kwa hivyo ya kwamba Arafa ni moja. Naam.
Kwa hiyo hakuna fadhila kwa yule ambaye atakuwa.
Taban hakuna fadhila. Arafa ni moja. Arafa ni moja. Msamaha haukuambia utatolewa mara mbili, ni kwa yule ambaye alosimama Arafa tarehe 9. Naam.
Ayamu.